Ningeomba niseme kwamba sisi kama TAHA tuna malengo makubwa matatu katika utekelezaji wa shughuli zetu nchini Tanzania. Lengo letu kuu la kwanza huwa ni kuitangaza na kuiendeleza sekta ama tasnia ya horticulture nchini, tukilenga hasa mazao ya maua, mboga, matunda, viungo, lakini vile vile na viazi. Na shughuli zetu sasa zimegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza tunafanya sana kazi na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa bara, lakini vile vile tuko visiwani katika kuhakikisha mazingira ya uwekezaji katika sekta ya horticulture yako salama. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba wakulima, wafanyabiashara na wawekezaji kwa ujumla wanafanya biashara zao kwa faida. Eneo la pili ambalo tunalifanyia kazi sana ni eneo la kuhakikisha kwamba teknolojia za kisasa katika uzalishaji zinawafikia wakulima. Kwa hiyo tuna boost production na productivity, na tuna wataalamu katika mikoa yote karibu takriban 23 ambayo tunaifanyia kazi nchini. Eneo la nne ni swala la masoko. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye lile swala la kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji yako sahihi, kuna swala la upatikanaji wa mitaji, access to finance. Na huwa mara nyingi tunashughulika na kutengeneza platforms ambazo zinawaweka pamoja wakulima na wale wanaotoa huduma mbalimbali, hasa huduma ya kifedha. Inawezekana changamoto ikawa sio upatikanaji, changamoto inawezekana ikawa ni taarifa sahihi ya fursa iko wapi. Kwa hiyo tunapokuwa na maonyesho kama haya, unakuta wakulima wanapata fursa ya kuongea moja kwa moja na hao watoa huduma za kifedha, na wengine pia wanapata fursa ya kuongea moja kwa moja na wale wanaotoa huduma za teknolojia.
Kwa ukiwa mwanachama wa TAHA, najua hata ukienda benki watakutizama tofauti. Lakini hata sisi kama serikali tunaitambua sana TAHA. Kwa unapokuwa mwanachama na sisi tunakutizama tofauti. Lakini kwa kuwa mwanachama wa TAHA tutaonekana wewe ni mjanja. Kwa hiyo hata kupata fedha kupita na sehemu zingine ambako utaalamu unapatikana itakuwa rahisi. Lakini mimi nisisitize wakulima, twende kwenye kilimo cha kisasa. Tufate masharti ya kilimo kuhusiana na zao unalolima, tufate masharti na mahitaji ya soko. Utaratibu ule wa kulima tu bila kujua soko linataka nini, utaratibu huo sasa unapitwa na wakati kidogo. Kilimo ni biashara, na hakuna biashara ambayo haizingatii mahitaji ya soko. Kwa TAHA wako tayari kutoa utaalamu, TAHA wako tayari kutoa ushauri. Lakini mimi kwenye mkoa wetu sasa wa Mwanza nitoe rai kwa maafisa kilimo, kwa watendaji tulioko kwenye halmashauri, tubadilike. Hatuwezi kuwa tunategemea tu TAHA na taasisi zingine kila siku ndio zifanye kazi zetu. Wenyewe wanakuja kuongezea pale ambapo tumepungua, lakini na sisi ni wajibu wa serikali, na serikali ina maafisa kilimo, ina maafisa ugani walioko kwenye kata na vijiji. Lazima sasa, na mimi naomba TAHA session nyingine tufanye, tuwaite maafisa kilimo, tuwaite maafisa ugani, tukae nao ili tuweze kushirikiana kusukuma ili gurudumu, kwa sababu TAHA hawezi kuwa kila sehemu. Mimi ningetegemea leo nikutane na maafisa kilimo wengi hapa na maafisa ugani, kwa sababu hao waliokusanywa ni watu wao. TAHA inasaidia sana. Shangaa hapa sijakutana hata na afisa kilimo mmoja.
Kwa hiyo ndugu zangu wakulima ambao sio wanachama wa TAHA, nawaomba mjiunge na TAHA, kwa sababu TAHA itawasaidia. Kama mnavyoona benki nyingi hapa zinakopesha wanachama wa TAHA, kwa sababu vile vile kunakuwa na mkono wa TAHA, wanajua kwamba mtapata mafunzo mazuri ya kilimo ili muweze kuzalisha ili mwalipe pesa zao.
Kwa hiyo sisi kama benki ni rahisi sasa kuingia na kuweza kusapoti kuanzia pale, kwa sababu ni mahali ambapo sasa pana uhakika. Kwa sababu sisi kama wafanyabiashara lengo letu tunaangalia ni mahali ambapo tuna uwezo wa kutengeneza faida. Lakini sasa unapoona mahali ambapo hakuna faida ni mahali ambapo tunapakimbia. Ndio maana wakulima wengi nilikuwa naongea nao wanajaribu kusema mabenki mengi tumekuwa tukija hamtusapoti. Lakini sasa kwa kuwa chini ya TAHA, kwa mfano watu wa wadau wa horticulture, sasa mnaweza mkawa mnatupa uhakika kama mabanki, sasa tunaweza tukaja pamoja na kushirikiana.
Subscribe MCL Digital.